Ikatuepusha na mengi, ikatulinda na ikampendeza tuamke tukiwa hai. Hivyo basi na tumshukuru Mwenyezi Mungu, then tuendelee na mafundisho yetu ya kila siku. Mungu wetu na Baba yetu, ni asante asubuhi ya leo kwa wema na fadhili zako, umetukumbuka ukaturehemu, ukatuchagua kati ya walio hai Baba, nasi pia tukajikuta ndani yao. Hatuna budi la kusema ni asante na kukurudisha shukrani zetu za dhati, tukisema ni asante, maana sio kwa wema wetu Baba ama utakatifu wetu, bali ni kwa huruma zako Mungu wetu umetuonekania. Ni mengi ambayo tumefanya Jehova, tunayajua na tusiyoyajua, ambayo tumekukasirisha, hatuyajui yote Jehova, lakini sisi tunaomba msamaha tukisema utusamehe na pia utusaidie tukaweze kujua njia zako na tukaweze kuenenda kwazo ili tukaweze kufaulu. Lengo ni moja, kufaulu katika njia zako katika hii dunia. Lakini tunajua hilo ni jambo rahisi kulisema, lakini kulitenda ni ngumu sana, maanake yule mwovu lazima atatufuata tu, lazima atatujaribu tu, lazima atatupima katika imani zetu. Mungu wetu, wakati tunapimwa, tunaomba nguvu zako Baba zikatulinde, tunaomba Baba kuelewa kwako Baba kukatushikilie, Roho wako Mtakatifu ndani yetu Jehova akatushikilie, akatusaidie tu tukaweze kufaulu katika njia zako. Mungu wetu, tunataka kufundishana neno lako, naomba ukaanze nasi katikati hadi mwisho. Sifa na utukufu ni kwako, na ni katika jina safi la Bwana Yesu Kristo nimeomba na hata kuamini, amen. Na basi ni asubuhi iliyo njema, kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu ukatulinda, akatuhifadhi mpaka tumejikuta tukiwa hai, nasi hatuna budi kumrudishia Mwenyezi Mungu wetu shukrani. Nataka leo by all means tumalize, hatuwezi endelea zaidi ya hapo. Hizo pati zenye nimefanya ni mingi sana. Nataka tumalize leo na nitafanya tu kidogo recap ya mwisho. Ilikuwa part ya tano, ile loving, not ya tano, ya nne, loving faithfully, na tukaongelea kupenda kiuaminifu ni nini, then tukakuja a woman, ile loving faithful, loving your woman. Sasa leo tuko hiyo part ya loving faithfully ya mwisho ambayo ni friends and family, na twende ya mwisho live legacy. Hiyo nataka tutapee sana kwa live legacy, ndio leo kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu tuweze kumaliza. Naam, basi wanasemaga recap ya mwisho ya jana, a good number of men faint in the race of love. They cannot be trusted to finish what they started, to hold to what they get in. Hii inasemaga wanaume wengi wameshindwa na safari, wanaanzisha safari, wana watoto, wanafika wakati mama, hey, haiwezekani tena, naona amedrift, ameenda kwa mpango wa kando, ameoa bibi mwingine na wale wengine kule anawaacha. Sasa naambiwa hii race wengi wameshindwa kuimaliza, na watoto wengi wako fatherless, mamama wengi wana complain mabwana zao hawakusimama. Inakuwaga hivyo, hata akuwe kichwa ngumu kiasi gani, mwanamke ametengenezewa mwanamume, hata akufinye kiasi gani, ajaribu kukureplace kiasi gani, hawezi. Maanake wale watoto kama wanakujua hawawezi, hawana baba mwingine kwa hii dunia. Na yeye kama ulikuwa bwanake, hanaga mwanaume mwingine kwa maisha yake, hawezi kukureplace. Hivyo basi mimi nasema ni jukumu lako mwanamume, upambane tu, uvumilie yote yatakayokuja, manake it is not your job, si kazi yako, ni kazi ya Mwenyezi Mungu. Wewe ni mfanyikazi, venye Ayubu alikuwa anasema, sisi we are just like hired hands kufanya kazi ya Mwenyezi Mungu ya kuleta uwepo wake. Sasa taji na malipo ni huko mbinguni tukifika. Hatuulizagi boss sometime, unafanyaga vitu zingine havikufurahishi, lakini nani bosi yako? Mungu. So vitu zingine utavifanya hata kama viko nje ya imani zako, hata kama viko nje ya principles. Kuna pastor fulani alikuwa anasemaga, na alikuwa Nigeria, anasemaga ati divorce your woman if she's not respecting you, divorce her. If she can't take care, I mean she can't take order from you, divorce her. I wish ningekuwa hiyo kanisa nimuulize ni wapi imeandikwa inakwambia uachane na bibi yako. Hakuna. Yesu hakutu divorce. Yesu alikuja akatuona tuko wachafu, tuko na madhambi, hatujali, hatujui kimungu. Yesu alijua kwamba tutakuja kumkataa, alijua kwamba tutakuja kumuua, alijua. Na still akakuja, akatufia, akatupigania, na hapo ushindi tuliupata. Hivyo ndio iko assignment ya mwanamume, assignment ya mume ni nzito, lakini Mwenyezi Mungu atatusaidia. Anyway, tuendelee. Friends and family. Faithful love goes beyond loving a woman. There are friends God brings into our lives that deserve faithful love. Call it loyalty. Family, children, sibling, and close relative can't count on us to be there for them and to be family all the way.
Kuna marafiki Mwenyezi Mungu atatuletea. Kuna family members Mwenyezi Mungu atatuletea. Family members ni like ndugu zako wewe, mahali umetoka kama mwanamume, kuna ndugu babako na mamako, kuna mandugu, kuna masista. Mahali unaoa ndugu ya sistako, ndugu ya bibi yako, I mean, masista zake, mashemeji zako. Hii ni familia yenye Mwenyezi Mungu amekupea. Na kando na hawa watu, kuko na familia, kuko na marafiki ambao marafiki wa kazini, marafiki. Nilisema sisi ni social being na lazima tuishi katika hizi vitu, katika hii misingi. Hivyo basi hawa watu ambao Mwenyezi Mungu alitupea, tunaomba tuwapende pia kiuaminifu. Kuwapenda kiuaminifu ni kiaje? Faithful here means dependability, commitment, reliability and accountability. Waweze kukutegemea, yani uweze kutegemeka wakati wako kwa shida. Can you reach out for them? Hiyo ndio inatoka dependability. Wakati wamefinywa mahali, can you reach out there for them? Wakati wamepatwa na maafa, unaweza enda kuhuzunika nao. Wakati wako na maharusi, unaweza enda nao. Wakati wa graduation unaweza, yani zile social activities za watu pia nawe uwemo. Usiwe tu kwa wakati wa raha ndio uko huko unapatikana kwa masherehe, lakini wenzako wako na mashida, wako na michango ya matanga, wewe hata unatoroka, oh, changia, huko ni mbaya. Commitment ni ile kujifunga. I mean, commitment ni unajicommit na wao, unakuwa katika afya zao, katika mashida zao, uwepo na uwasaidie. Reliability, unategemeka, utegemewe. Wakati kuko na shida fulani huko, wakitaka ushauri wako uwepo. Sio ati wakati wanakutaka wewe uko busy tu kila saa. Oh, natafuta pesa, oh, niko kazi, oh, hapana, hapana. Hapo nakosea. Na hiyo honored man, manhood defined, utakuwa umeasi maadili. Na ukiasi maadili wewe ujua haupo, umetolewa. Accountability, lazima ukuwe accountable kwao. Lazima uko accountable kwa Mwenyezi Mungu and your family member. Niliongelea about loyalty sometime. Know where you are loyal. Jua loyalty wako uko wapi. Haya, are you a great family member? What will the rest of the family say? Sio wewe kusema, tukiwauliza watasema aje kukuhusu? Wewe ni mtu unategemeka. Utatupia majibu, lakini pia uko na uwezo wa kufikiria wakiulizwa watasema nini kukuhusu. Hiyo ni yako kaifikiria. Can they depend on you to pull your weight? Yeah. Wakati wako na shida wanaweza kukutegemea. Reach out for them. Hilo ndo swala. Wafikirie. To care for them, to show up when you should and keep your commitment. Naona swali. Faithfulness at home and with friends prepare a man for a wife. Yeah. Juu sasa hilo swala la bibi kuoa ni swala zito. Kabla uoe, haya mambo kwanza unafaa uyaweke sawa. Sasa hii ni kwa mavijana wenye hawajaoa. Ukuwe a great friend, a great family member wa jamii yenu, katika kijiji, katika kanisa. Hizi vitu sasa zinakujenga, manake wakati unaoa, hii ni service sasa unaipatiana kwa mkeo. Kama haujajifunza huduma, itakuwa ngumu sana kumhudumia mkeo. Sasa utakuwa unataka ukihudumia pia wewe upewe, ukihudumia pia wewe upewe. Sasa hapo utaenda kuangusha gari huko mbele. Sasa nasema huduma wache ianze kabla hata hujaingia katika majukumu. Sasa yale majukumu ya ndoa ni majukumu ya milele. Akishakuja ataleta watoto, kwanza uhudumie mkeo, then uhudumie hadi watoto. Sasa kama huna hii kitu in your DNA, hey, itakuwa nzito. Haya. A man, if you do not have a good committed friend, you probably are not the one. Kama hauna, hujua hata pia wewe. Kama wewe ni mtu mwenye huwezi tegemeka kwenu, you are not a great friend. You are not a great member of the family. Wewe hauko katika hiyo. Haya. You need a brother, a man who loves you. Care. You need brothers, men who loves you, share your value and committed to you for who you are and not for what you have and can do for them. As in, Unataka ndugu ama marafiki wana wenye imani sawa na wewe, wanaokupenda na sio kwa ile kitu ulichonacho ama kwa vitu unazoweza kuwafanyia, but wakupende kwa jinsi ulivyo na imani zako. Ni kazi ngumu, lakini Mungu yuko, atatusaidia. To find a great friend, be one. Umpate huyo rafiki mkubwa, wewe uwe huyo rafiki. Wacha nimalizie part hapo, tutaenda part 5 ya live a legacy. Maybe nifanye recap ya hii chapter yote. Tulianza na manhood defined. Huyu manhood defined tukamweka katika makundi real men take initiatives, ambayo take initiative ilikuwa in relationship, in faith and decision. Lives responsibly, you must clarify conviction, choose the right path and confess in case umeanguka. Lead sacrificially, usikuwe kama Adam aliangusha gari na badala atubu mwenye atubu yeye akaanza kulaumu. Usifanye hiyo kitu. Love faithfully, ambayo nimetoka kuidiscuss hii. Without love, life is incomplete. Of course, bila kupenda maisha haiko sawa, haiko kamili. Success, victory and power feels empty without someone to share them with. Yeah. Hata ukapata nini bila mtu wa kupenda uweze ku share your achievement naye. Alone is not great, together is great. Life is a journey, it's best taken alongside with friends, family and brothers. Hiyo ni part ya loving faithfully. Na ya mwisho kabisa sasa wanasema live a legacy. Live a legacy. Life, wacha sasa hapo ndo best. Life is short. A transitioning, your time will come to an end one day and the game will be over. So what? Life is short. Tunajua si wote. Akina Adam, akina Abrahamu, akina Yusufu, akina Yakobo, akina Ayubu, wote, Yesu, wote, akina Paulo, wanafunzi wake 12, wote kuna kitu moja ambacho tunajua kuwahusu. They all die. They all die. Now kitu tunachowakumbuka kwacho ni michango walioiacha katika hii dunia. That is the greatness. Daudi alikuwa mpiganaji, akapambana sana. Solomoni akakuwa na mali mingi, tunaambiwa hakuna mtu ashafikia utajiri wake kwa hii dunia hadi leo. Lakini one thing we know about them, they die. Same to us baba, mimi na wewe, one day one time tutaondokea hii maneno. Yeah. Nilikuwa nasoma kifungu kingine hapo ya Ayubu, anasema kuna matumaini kwa mti, ukikatwa unaweza chibuka tena, lakini maisha yetu sisi yakienda ni hivyo, yalishaenda, yakiisha yameisha. Sasa hapa ndo swali linaulizwa, so what? So what? What will you do with your days? Sahii ukiwa hai, ni nini unafanya na siku zako? Before it all goes back to the box. Haya maisha ambayo tumepewa sahii mimi na wewe, kabla hatujamaliza, kabla hayajachukuliwa, manake ni ya Mwenyezi Mungu. Mungu alitupatia, nasemaga kila siku tuko kwa timer, pengine 0 to 70 maximum, ama jipee 80, lakini mara mingi hatufikagi 80. Jipee ile yoyote, lifespan yote yenye utajipea, bado utaondokea tu. Sasa swali ni, kabla hujaondokea ni nini utakuwa umefanya? Hiyo sasa ndio inaitwa legacy. What do you want to be remembered for when your days on earth are done? Ni nini unataka ukumbukwe siku zako zikiisha katika hii dunia? Legacy is all about what you live for and thus leave behind. Hiyo sasa ndio ukuu ama legacy. Ni Kiswahili imeleta shida hapo, lakini I know you know. Legacy. Legacy is all about what you live for. Vitu ambavyo uliishi kwavyo. Hiyo sasa ndio legacy. Jamaa kaimba legacy, don't die. We don't die. How long will it take for you to be forgotten completely? Hiyo kitu unaweza ifanya leo, you will be remembered forever. Jesus did it. Until today, we still remember what he did. Jesus Christ, our ultimate leader. Can you measure? Can you even Go closer there. Lazima ukuwe na purpose yenye iko connected to eternity for you to live forever. Kuna kanisa yenye imenilea, that man alianzisha hiyo kanisa, hadi leo watu wanaenda kuabudu na kuimba wakitaja jina la huyo mtu. Man, I call him, he's a legend. He's a legend. Hiyo kanisa ni Miracle Revival Fellowship Pentecostal Church Kumariakani Headquarters. Mwanzilishi alikuwa anaitwa Elisha Ingosi Chitai. Utake usitake, that man spirit yake inaishi hadi leo kwa mchango wa kanisa aliyouanzisha na imani aliyoianzisha. He's a great man and many many more, wengi. Founder wa Coca-Cola alikufa, but hadi leo wako. Wa Colgate wako. Akina Isaac Newton alicome up na force of gravity, they are remembered up to today. Founder of our country Mzee Jomo Kenyatta remembered. Akina Nelson Mandela, akina Tupac, there are things walisimamia mpaka leo bado wanakumbukwa. Akina Martin Luther King, our dream, atakumbukwa kwa zile vitu walivyosimamia. Boss, ni nini yenye umesimamia? Pigania hiyo kitu mpaka watu waione. Mother Teresa, Wangari Maathai, these are great men. These are great men. Simama na msimamo mpaka watu wajue, hey, huyo mwanamume tukimtaja picha ya hayo mambo uliyosimamia yanakuja. Sasa ndo legacy. Every man wants a great legacy, yet not many men pay their due to get it. It has a price, baba, na lazima ufike bei. Ya hainaga shortcut, lazima ufike bei. Na katika hiyo safari unahitaji Mwenyezi Mungu. Kwa nini? Shetani hataki. The opposing power ni za shetani, ambaye shetani zina oppose power za Mungu. Everything in life is about power and force. For you to succeed in that line, it's not a walk in the park. Ni kazi. Na hizi kazi ujue, shetani kazi yake ni kukudivert. Now you need to know the word. Stick by the word. Clarify your conviction. Know your purpose. Then go for it. Now in the process, pray. Pray. Mimi kuna wakati na kuattack. Sio ati like mipango ya kwanza, unajua kabla uende kwa mipango ya kando, kabla uende kwa pombe, kabla ufanye hizi vitu, kitu ambacho kinakuwa attack cha kwanza ni akili. Mawazo na thoughts zinaletwa hapo pa. Sasa zinaanza kufanya upigane nazo, upigane nazo. Zikikushinda zenye zina dominate ndio zinakutuma kwa vitendo sasa. Sasa baba, shetani atakuja. Yeye atakuja kispirit, aingie kwa mawazo yako, aanze kukuchafua hiyo akili, aanze kukufanya uone vitu kwa bibi yako ambavyo haviendi sawa, uanze kuona vitu kwa jamii ambavyo haviendi sawa, uanze kuona marafiki wanafanyaga vitu, uanze kuvipenda, na hizo vitu in the process vinakudrift na kukuangusha katika malengo. Alafu akuingishie tamaa, akuingishie utamu, akuingishie tamu ya pombe, utamu wa wanawake, utamu wa mafegi, utamu wa gambling, utamu wa kupitisha time. Bila wewe kujua una drift, bila wewe kujua unabebwa na mbogi, bila kujua unaingishiwa imani zenye ni potofu. Anza kuona time imepita, time imesonga, imeenda, umefika ma 50, ma 60s, ukiangalia hakuna kitu ya maana umesimamia, hakuna. Umeishi ukitafuta pesa, kazi yako kununua liability, na hii nitaisema, tuko under attack. Najua kuna zile attack zenye nasemaga za lustful, but pia kuko na hii attack. Haya mataifa yaliyoendelea zaidi yanatu attack na media zetu, kutuletea maisha ya kuonekana matajiri, but ukweli sisi sio matajiri. Fashion zinatoka wapi?
Hizo manguo, maviatu, ma electronics, hizo vitu tunazitaka quality za pesa mingi zinatoka wapi? Takujiuliza hizi maswali. Zinatokaga majuu, majuu. Fashion, Lil Wayne ndo amevaa, Beyonce ndo amevaa. Hizo Marokawea, hizi ni lebo akina Gucci, akina Adidas, akina hizo ma Air Force zimetoka wapi? Who make the price? Sasa sisi umesave mwaka mzima ukanunua kiatu ya 35, not mwaka mzima, mwezi mzima unaifunga kwa kiatu ndo tuone uko na kakitu, but the reasons tunajua hauna. Umepiga luku sawa, tunaona uko na pesa na kwenda kukunywa pombe na wanawake. Kwa nyumba umeweka TV, curved TV kubwa, kitanda ya China, kiti ya milioni 3, gari sijui inakaa aje, pesa tupu, na nyumba unayoishi siyo yako. Hizo vitu zote zenye uko nazo naziitaga liability, lakini zimekuwa market with our media, zinatupea tamaa. Badala tuweke pesa tujenge utajiri na mali, pesa yenye tunaipata tunaenda kununua hizi vitu, tukijidanganya tunaishi maisha ya utajiri. Don't lie to yourself, be real rich. Kuwa kama Trump, kuwa kama Elon Musk. These people are rich. Wakiishi haya maisha wako nazo, wewe unaishi hii maisha uko nazo, unabishana na hao. Kiatu wanavaa, nguo wanavaa, designer boss. Nasemaga ni attack. Kwa nini ina attack the middle class and the poor class and the poor? Kwa nini hatutawahi reach, hatutai break the ceiling ya utajiri? Never. Utajiri baba, fikia trustworthy ya 20 million and above. Fika trustworthy, yani asset zako tukitoa liability zisimame kwa 20 million. Hapa it's a ceiling, it's a ceiling, na hiyo ndio minimum. Fika a billion, cheza cheza, fanya chochote chenye unataka, but sio kwa mshahara una drift. Tuendelee, hiyo iko point imekujia tu kwa spirit. Every man want a great legacy, yet not many pay their dues to get it. A real man, I mean, a real man peek into the future, see the end and start to work towards that desire end. Hii ndio uwezo ambao Mwenyezi Mungu alitupatia. We can anticipate the future. Tunaweza piga picha ya kesho yetu tunataka ikuwe vipi. Then kesho yetu mahali tunataka, the dream now, inaweza tupea steps based na mahali tulipo wakati huu. Ni nini tunaweza fanya? Nikifanya kazi kwa siku ngapi, niko na kwa mwisho wa siku niko na pesa ngapi? Ni pesa ngapi naweza weka? Hii pesa nikiipata itafanyia nini ndio niweze kutengeneza utajiri? Hii utajiri nikishaipata, utajiri iweze kutengeneza mali. Hii ni picha unaweza, you can walk this journey with your mind. Then sasa walk physically. Physically ni from our daily activities. Kazi zetu za kila siku ndo zinajengaga ile umaarufu, zinajengaga ile kufaulu. Sasa kufaulu kwako, you need to redefine your success. Success baba, sio kuwa na nyumba moja na gari moja, hapana. Success it's about others. Can you reach? Hebu acha tumalize hii topic, maybe kama nitarudi ku elaborate more, lakini nataka kwanza iishe. Acha tumalize haya. A real man peek into the future, see the end and start to work towards that desired future. I think nilikuwa nimeongezea ongelea kidogo. Death has amazing success. 100% of all the men die ama will die. It's just a matter of time. So map up and answer the hard question, brother. What will be the impact of your life? Your legacy is like a stool that stands on three legs: the cause, community and continuity. Hizi ndo vitu zitasimama after wewe umeenda: the cause, the community and continuity. Wakati umeenda, kifo kiko na sasa. If you die, When Jesus died, alipatiana spirit yake ikakuja in form of Holy Spirit to us all until today we can feel that the Holy Spirit. Na pastor fulani alikuwa akinibamba, alisema, "Wewe unataka kuona Mungu, unataka kuona Mungu." Akauliza, "Wewe ushaona njaa? Ushaona njaa? Lakini si unaisikiaga?" That the spirit now. The Holy Spirit, yeah, spirit ya Mwenyezi Mungu, you don't see it but you'll feel it. Utaifeel, utajua hapa niko anga tofauti. Na utaka kufeel hizi anga, uta experience the power of God. It is only the power of God inaweza kufanya ukaingia mahali kwa worship mpaka machozi katoka. That is the power. Janaka na ile ya kufake, wengine wanaifekigi. But sasa wewe itafute mwenyewe ikuguse at that personal level. Anyway, three, what will be the impact of your life? Your legacy is like a stool that stand on three legs: cause, continuity, and community. Tuanze na cause. The fire in the belly of a man is the cause he lives for. The cause he lives for. Like Nelson Mandela. That man is bado anakumbukwa hadi leo. He went in prison for over 27 years. But the cause never died. Alishikilia mwaka moja moja 27. Alitoka, watu wote walisalute. This man hakuangusha gari. The cause mpaka leo nakumbuka kwa sababu ya hiyo kitu. That fire will drive a man to stay Goliath. Zile vitu, hiyo cause ndio itakufanya usimame. Yenye mimi nasema lengo ni moja, kufaulu katika njia za Mwenyezi Mungu. Hii cause nzito, lakini nikiomba Mwenyezi Mungu nitasimama, and people will know me through this cause. Lengo ni moja, kusimama katika njia za Mwenyezi Mungu na sio vinginevyo, kusimama katika ndoa moja, katika uaminifu, katika utakatifu. No matter what, stand firm. People will see you. At first watakucheka, wataangalia wakungoje uanguke, but wakiona msee ako serious, utaanza kupata mbogi yenye nakusaidia pole pole, na hivyo sasa inaanza kuspread community mpaka kwa continuity. Tuendelee. To stay Goliath in pursuit of it. Kusimama Goliath sasa ni kusimama na nguvu, manake ni sheria ya jungle, only the strong survive. Ukikuwa weak utakuchota. Shetani anaga jokes. Shetani mwanzo akikujua uko na cause, ataikujia, ataiquestion, ataicrush, ataipiga. Haya, your cause will make the main body of your eulogy and legacy thereafter. Your cause will make your eulogy. Wakati unakufa baba, eulogy yako itakuwa imesoma nini? Eulogy yako itasoma nini? Boss, hiyo ni kazi. Continuity. Legacy has to do with touching lives and impacting community. Touching lives kabisa. Mimi nikisimamia mwanamume asimame kwa familia zake. Juu sasa wanaume wakisimama watagusa mabibi zao na watafikia watoto wao. Familia yangu na ingine na ingine na ingine zinajenga community. Community build the nation. Lengo ni kujenga Kenya inayotamaniwa na mataifa. Ukisikia Elon Musk amekanyaga Kenya, Kenya iko na treasury kubwa sana. Mimi nasemaka kila siku, we don't need the world, the world need us. Kama sisi kweli ni mafala, hawangekuja kutuuzia vitu zao, hawangetengeza hapo iPhone wakuja watuuzie Kenya. Ah ah. Hawangetengeza ma Samsung wakuje kutuuzia Kenya, ma Tecno, ma Mercedes Benz, Toyota Kenya, Coca-Cola, Microsoft, Google, hata iwe M-Pesa, Safaricom, hizo zote sio zetu, zimetoka huko. Kama hatuna uwezo kweli, hawangezileta, hawangekeza kwa nchi yetu kutupia maloan. SGR ni loan, Expressway ni loan, hizo super highway bado ni loan. Hawangetupea pesa kama wanatuona sisi ni mafala kweli. We jamaa akikuja anakaa falafala akuombe loan hata ya 50 na unajua akulipi, utampea? Haiwezi. Lazima kwanza ujue mzee, nikimpea thawa yangu atanirudishia, ndo mpe. Sasa tukiona World Bank, IMF imetupea pesa, wanajua.
Jua tuko na uwezo, na wanataka hata watupee zaidi, watuingishe kwa madeni zaidi, juu wanajua tuko na uwezo wa kulipa hiyo pesa. So kama tuko na uwezo, mbona tusitumie uwezo wetu kujijenga? Natumai hapo juu nitafika, na nyinyi mlioko juu kaeni vizuri, juu nakuja. I'm not a politician. I am an apostle of God. Na tutatransform hii nchi kwa njia za Mwenyezi Mungu. Yusufu alibadilisha nchi kwa principle za Mwenyezi Mungu. Akina Daniel, akina Shadrach na Abednego walisimamia, akina Nehemiah, principle za Mwenyezi Mungu, na wakasimama katika service, katika hizo ofisi za serikali. Tulete kimungu. Na nyinyi wachache ambao mmefika huko, kwanza tutengenezeni njia. Sisi tunakuja. Kuna vitu tunavifanyia kazi. But sisi ati tumelalisha. Tunaona vitu ambavyo haviendi sawa katika nchi yetu, tunajua ni sisi kuvirekebisha, na tusitegemee wazungu kuja kutusaidia hapa. Haita happen. Wakikuja kwetu wamekuja kwa ubinafsi. Kwa nini waache kwao wakuje kwetu? Ni Yesu pekee alijitolea kwa humankind, sio wengine, hakuna. So wakikuja wako na their own agendas. Upendo wa halisi ni wetu sisi wa Kenya kwa nchi yetu. Sisi, mimi hata nikaenda wapi katika hii dunia, hii rangi yangu nyeusi, mtoto wangu ataniuliza kwetu ni wapi. Obama alizunguka kokote, lakini si alirudi. Damu yake, DNA, source yake iko hapa. Tutengeneze source yetu, tutengeneze Kenya yetu ikuwe kama Canada, ikuwe kama Dubai. Hizo magorofa, hizo mabarabara, hizo ma connectivity, hizo lifestyle, hizo mastarehe zenye ziko huko, hiyo lifestyle yenye tunatamani sana ndo tunatoka tukaitafute, tuijenge hapa kwetu Kenya. Those are great things, those are great mind. God have blessed. Mwenyezi Mungu ashatubariki. Community, we must impact it. Sio kazi rahisi baba, ni ngumu, ni nzito, lakini tutatoboa. A cause wrapped in self is too small for greatness. Greatness is born in selfless effort to bless humanity. You want to reach, I mean, you want to be rich and famous for what? If we can all ask this question, why do you need to be rich and famous? Be rich, ama be wealthy and famous for God. Usitajirike ndo uconquer women. Usipate ndo unyanyase wengine. Usipate ndo wasee wakutambue. Hapana. It will be a wrong cause. Na utaanguka. Na utakufa kama umbwa. Bro, pesa ambayo Mwenyezi Mungu amekupea si ya kustarehe, ni ku reach out. Muangaliaga Masai Market. Lile soko lilitengenezewa walemavu, watu hawawezi tembea, watu hawawezi hivi na hivi, ndio wafanye kazi za mikono zile za kukaa, na sio watu ambao wako complete. Watu ambao wako complete, twendeni mijengo, twendeni tufanye hawking. Watu wamedharau kazi ya hawking, ati ni kazi ya Wakongo. This is an error. Wewe ambao unadharau hii kazi, mwenyewe huna kazi. Hatuko na degree. Degree ni karatasi, haikusaidii na lolote boss. Sio uende ukajipendekeze kwa wanaume hata wakupee kazi. Tengeneza kazi. Mungu amekupatia uwezo na mamlaka, amekupatia uzima, uhai, amekupatia miguu, amekupatia mikono, amekupatia akili, amekupatia mdomo, amekupatia macho uone. Angalia, pima soko, ni nini naweza kuleta katika soko ambacho hakiko. Patiana huduma. In the process ya kupatiana huduma ama bidhaa, pesa inafuata. Pesa iko mbinguni, pesa iko kwa hawa watu. Unalia hakuna pesa, hakuna pesa ama umelalisha. Hakuna sababu ya kulalamika. Kenya ni, it's a blessed country. Hebu enda huko akina Afghanistan ndio ujue Kenya venye iko bora. Enda hapa UG kwa Museveni. Enda huko Congo, uende uone, enda Nigeria ndio ujaribu kupima hizi mauchumi. Tunalaumu Ruto sana, but trust me, Kenya is much better. Naweza toka asubuhi nizunguke niuze bidhaa zangu, nikifika jioni nimepata pesa zangu. Hey, kuna mahali huwezi jaribu hiyo kitu. Hey, Kenya ni tamu. Mkiona Nigeria wanakuja hapa kututukana, hawezi jaribu hiyo ujinga kwao. Never. Hawawezi. Watu Wahindi wanakuja kuwekeza kwetu, kwao kumejaa, hakuna hiyo nafasi. Sisi kwetu tuko na ardhi kubwa, haina kata watu.
Mungu katubariki. Ni akili tu tuzibadilishe mitazamo na tuanze kuona greatness in our country. I believe I am coming there na tuta impact his lives. Tuendelee. How does that make this earth a better place for others? Hiyo utajiri yako na umaarufu wako inafanyaje hii nchi ya Mwenyezi Mungu ikuwe nzuri kwa wengine? Nakujiuliza maswali. Tuendelee. It's all about community. How will the poor, the neighbors, the oppressed, the needy and friends remember you? Hebu saidia, hebu reach out, lisha maskini, fikia wajane, fikia mayatima kama uko nazo, na kama hauna tutafute. By the time tunafika, hii ndo ikue kwa akili zetu. Mimi naangaliaga makanisa, naangalia biashara kubwa Safaricom, hatuwezi igusa manake imejenga children's home, imejenga mashule, imejenga makanisa, imejenga ma society, imejenga Kasarani, imekuja kani renovate, imefanya mingi, M-Pesa Foundation. Hizi ndio vitu kutoka CSR. Imekataa kukuja, but tunajua zile kazi ambazo zinafanywa kwa jamii. Angalia police station iko na mashida, enda kama The Crown wanapakaga marangi, wanapakaga rangi kwa ma police station. Of course unakuta kama mabati inakuja, mabati hii, mabati, kampuni za mabati inakuja na pengine ina renovate ofisi za serikali. Hizo ndio vitu sasa sisi kampuni tukigrow, ambao tuko na uwezo sisi sote. Bosi wako aliyekuajiri kazi na wewe hamna tofauti. Tofauti zenu ni fikra zenu tu. Wewe kazi yako ni kujipendekeza tu kwake kila saa. Hapana, toka ufikirie kitu. Salute this guy watu wa Mount Kenya, alienda kuomba kazi mahali wakamnyima. 5 years down the line alikuja kununua hapo mahali hiyo shule alikuwa akiomba kazi, akaifanya shule yake. We need those minds, na ziko katika hii Kenya yetu. Kama Mkenya alikuja na idea ya M-Pesa, an idea now it is applied internationally, globally. It was a Kenyan mind. Na vitu mingi sana wa Kenya tulizozindua. But sasa issue ni mtazamo wetu, our attitude towards Kenya ndio mbaya. Mungu atusaidie tubadilishe mawazo yetu na tuanze kuona treasure yenye iko Kenya. Kenya iko nadi mafuta. Kenya tunatengeneza clean air, clean energy. Hey, Kenya iko na rutuba, nchi yenye rutuba, mito misafi. Ai, there's treasure in Kenya. There's treasure. Mungu atusaidie tulione hili. Continuity. Nimesema a man stand, I mean, what will be the impact of your life? Your legacy is like a stool that stands on three legs: cause, community, continuity. Ya kwanza nikaongelea cause, ya pili nikasema community, ya tatu continuity. Continuity. If the cause of your life dies with you, it was insignificant. In fact, it is poor investment of life. Kama ukikufa baba, umekufa na kila kitu, au kuishi au jaishi. Na tunaitaga kufa kama ng'ombe ama kama umbwa. Juu sasa umbwa hata ikikufa kuna kitu tunakumbuka hapa, inaenda imeenda. Sasa msemi inaachaga inaozaga tu hivyo. Boss, Mwenyezi Mungu alisema alitupea dominion na kwamba maisha yetu lazima yasimame, tukumbukwe kwa mchango wetu. I know whatever I'm doing now, hata nikaanguka leo, kuna msee atakuja asikize. Hebu tulete principles, tulete mitazamo. Let us read whatever I'm reading here, someone wrote it. Na sasa ina transmit ifikie wengine. That man was the source. Hata akianguka, hii ni spirit ameibeba in our future generation. Tusome kitu. Tuendelee. I mean, legacy is seen in what happened after you are gone. Ukuu wako utaonekana after umeenda, sio sahi. Ng'ombe isifiwi maziwa ikiwa hai. Wewe fanya kazi. Tunamsifu Kibaki sahi, lakini wakati alikuwa tulikuwa tunamsimanga. Oh, style yake ya kuongea sijui ni nini, lakini sasa hata pengine mengine ubaya wake hatuoni.
Pengine kilikuwa kimafia mahali juu lazima hauwezi pata hiyo greatness yote kama kuna watu hiyo ni wrong, lakini any greatness kuna wasee wengine walifinywa. Tutaongea hapa sije nikakujiwa, lakini si tuliyaona yale mambo hapo 2007 2008 hapo. Jamaa alikuwa amesimamia lazima malengo yake yatimize, na hakuna mtu atakuja ingilie katikati amdivert, na alisimama liwe liwalo, lazima continuity yangu, lazima legacy yangu ionekane, na that man stood firm, na hakuna msee angeingia hapo kumdivert, and he did it. He did it. Wacha sasa tumbebe katika hiyo perspective. We know what happened na hiyo cause yake na hiyo standard alichukulia. Kuna watu waliumia kwayo, lakini pia naomba tu mpate a place in your heart to forgive that man, because chenye alisimamia, alikuja aka prove point, akaeka principles ambayo hata now the future generations zinafuata. Akina Uhuru na Ruto walifuata, na sasa Ruto naona ni kama pia naye anajaribu kufuata chenye alisimamia, alisimamisha. Boss, that was a great leader, na tutakumbuka mikakati na mipango. Hakuwa anaongea mingi, lakini mchango wake, impact yake tungeihisi. Kuna watu wengi sana walisoma kwa sababu ya Kibaki, elimu ya bure iliokoa watu wengi sana. By that time sijui nilikuwa class 4, class ya tu, sikumbuki mzuri, lakini alipotangaza elimu ya bure, shule automatic zilienda mpaka stream 6. Watoto wamejaa shule, na alisaidia wengi sana. Najua wengi ni vibaraka wa Kibaki sahi. That man. The greatness is a man, the greatness in a man is what lives on after he dies. Yeah. His cause should hold after he quits the field. What has eternal seed lives beyond the grave. What has eternal seed lives beyond the grave, like Jesus. Walimuua, wakamzika, na alitoka, na hadi leo anaishi. Tujiconnect for your life. If you want to live beyond death, connect with the one who lives forever. And who is that? God. Involve God in your life and allow him to define your cause. Yeah. There are two vehicles that can be sent to the next generation to respect you. Two generation. Two cause, I mean. Two vehicle, I mean. Sorry. Ni kina nani hizo? One is family. Build a family that will respect your cause and value in the next generation. My children will succeed me. Yeah. My children will succeed me. Nikisimama, lakini nikiangusha gari, kuna kitu yote itakuwa imeenda. My investment in them today and every day determines the quality of my legacy. My investment in them today and every day. Kila saa, stand firm to your family. Wife, mwanzo ukipenda huyo bibi, nilisema it is the greatest gift to your son and daughter. Hiyo ni investment. Na wakati unawekaga kila siku, hiyo shimo inajaa. Hiyo upendo wa kila siku, hizo masimu kila siku, hiyo kuwatafutia kila siku, Mungu mwenyewe atakulipa. God is the boss. Yeye ndo anapanga nani atamlipa nini. Sasa wewe fanya kazi baba, usichoke. Naomba Mungu usichoke, manake ni safari nzito, lakini tutatoboa, manake tuko na Mungu. My children will succeed me. My investment in them daily and every day determines the quality of my legacy. A man cannot be greater than the family that succeeds him. Yeah. You cannot be greater. Wewe kama ukianguka familia yako punguru, hakuna kitu. Hakuna kitu. Ishi. Sikiaga Trump Junior hata akaanguka sahi. Kuna vitu alisimamia huyo mtu. Popote mtoto wa Trump kwa hii dunia akuje, kazi mtampea bana. Kwa nani? Kwa sababu ya babake. Hata wajukuu wake.
Sasa it takes one man kufungua njia ya vitu mingi sana. Be that one man, bro. Be him. It is possible. Mungu ashakupea kila kitu, ushapewa. Lakini unajua kuna shetani hataki ufike huko. Sasa wewe jua your number one opponent is the devil. Na huyo shetani wewe huwezani naye, but shetani hawezi Mungu. Sasa wewe jifanye rafiki wa Mungu ama kaa rafiki wa Mungu akusaidie upige ujamaa. Haya, mimi nishasema kamaliza. Two is the people you build or the organization you put together or the part of your investment, your life in people, especially the younger generation. Mentor them, coach potential leader and send a rocket into the next generation. Two is the people you build or the organization. Watu unawajenga, kiwanda unachokifungua ama kampuni unaifungua, iletee principle za Mungu. Wakati unaanguka zitasimama. Like this man nasemaga, founder wa hiyo kanisa alitrain watu hadi leo hawa watu wako wamesimamia ile imani yake. Hakuna branch mingi, na sio Kenya pekee, Uganda, Tanzania, Malawi, Burundi, kote huko amefika. It's a church, its origin ni hapa Kenya, but tunaonaga ile impact yenye ameshika. The spirit ina grow. You can die but your spirit lives forever. Hii body yenye nimebeba, it can die anytime, but the spirit, na hakuna mtu anaweza zuia spirit. Waliua Martin Luther King, lakini walizuia spirit yake? Never. Si hata USA ikakuja kuongozwa na Obama, wakaua Yesu, but hawange stop spirit ya Yesu from growing. They cannot do that. Spirit is much powerful. Iko na power. Bring it. Bring it, bro. You can do it. That is the way to have your fingerprint all over the place long after you are gone. Yeah. Watu unawajenga, organizations unazianzisha, hizi zitakuja zisimame. Boss, na kuishi kwa hiyo kazi. Hakuna kitu hapo. Joto kikufa kwa hiyo kazi. Bob Collymore alireplaciwa hata kabla azikwe. Michael Joseph alikuwa ashachukua nafasi yake hata kabla akucriminated. Sasa hivyo ndio kazi zilivyo, lakini kuna vitu zingine haziwezi kuondoka. Nasema kazi kwa Safaricom, that is, but kama obvious kwa sababu my investment, kuna investment na kuna foundation, kuna children zenye alikuwa ameanzishaga, hizo zitaishi kumkumbuka that man. He was a great man. Vitu zenye aliishi ku impact. Be that man. Na tutakukumbuka, tutake tusitake, lazima tukukumbuke. Write books and spread your principle and wisdom to other. What at last outlast you is what you live in others. Kitu kitakachoishi ni vitu unavyoacha kwa watu. Your success will be seen in the kind of family you bring up, the people you build, and the organization you set up or part of. The organization you set up or part of. Organization unayoianzisha ama ambayo unajiunga nayo. Jiunganishe na organization yenye unaona ina impact life. Patiana mchango wako and let them feel your impact and will live to remember you. Cause, community and continuity are basic building blocks of legacy in which the three you do score highest. Ilikuwa ni swali. Katika haya mambo matatu, the cause, the community na continuity. Katika haya mambo matatu ndio yatakusimamisha wewe kwa lipi ambalo uko juu. Nasema kwanza the cause. The cause ni kitu yenye unaishi nayo sasa hivi, vitu unasimamia na principles. Then community, your family, friends and people who surrounds you. Wacha wajue your principles. Wacha wajue your God. Usiwaogope, simama. Navaga bibi yangu hapa daily. Mwingine akakutana naye akaniambia kitakuramba, kwa sasa ina shida, acha nirambe. I'll work with her here na kwa moyo forever in my life. Na naambia shetani ajue, unajua kitakuja tu, atakuja tu, lakini mimi naweka imani yangu kwa Mwenyezi Mungu juu, na mimi najipatiana muhanga hivyo mpaka kieleweke.
Mungu atanisaidia mpaka kieleweke. Mtoto wangu siachi, bibi yangu siachi, hivyo najua atakuja shetani. Ai, kama alimjaribu Yesu, alipoona haezani kwa Yesu, akakuja akaingilia Yuda, mpaka Yuda akamsaliti Yesu, na kando na kumsaliti Yesu akaingilia mpaka Petero. Petero akatoa panga, wacha akasonge baba, kwani iko nini? Ni shetani alikuwa anajaribu kudivert Yesu from the purpose. Sasa kama hawa watu walipimwa, Yesu tu mwenyewe mtoto wa Mungu, shetani hakumwacha, alimfuata, alimfuata. Yesu alikuwa lazima akufe msalabani, lakini tunakumbuka katika kabla Yesu hajaanza huduma alienda kufunga siku 40. Alipotoka kufunga Yesu, shetani akakuja akamjaribu, badilisha hii mawe ikuwe mkate. Yesu akamjibu, akaenda akampandisha huko juu, akamwambia ukiruka hapa mimi nakupea ufalme wote. Yesu akasema hamna, imeandikwa nitamwabudu Mungu pekee. Sasa huyu shetani alikuwa anapatiana Yesu shortcuts. Why? Alikuwa anauliza Yesu, mbona sasa uendei safari yote uteseke na mimi naweza kupatia kitu yote bure? Lakini alijua angechukua hiyo shortcut angetuokoa. It was to go the long way ndio atuokoe. Na hata kuenda katika the long way, Peter was his closest friend. Hata Peter mwenyewe pia na hakumuelewa huyo Yesu, na alikuwa rafiki yake wa karibu, na ndio huyo alikuja akatoa panga akiuliza Yesu, baba, mimi najua wewe hawa si hawakuwezi. Na by the way, unajua wase walifuata Yesu akijua Yesu ni kiongozi, alikuwa akiongelea kingdom, alikuwa anajua sasa Yesu atakuja kwa king ama mfalme wa hii nchi, sasa wakuwe ma prime minister, wakuwe hivyo. But sasa Yesu kozi yake ilikuwa ya eternity, ya mbinguni. Hawakumuelewa kwa hiyo, but Yesu yeye alisimama. Sasa ni wewe baba, usimame kwa principle, usimame kwa malengo. By the time unaondokea, tutakuja tuelewe na tutafuata the cause. At first hawakumuelewa, but after amekufa akaenda, the Holy Spirit came. Na yeye mwenyewe akakuja akawatokea, akakuja akamwambia msijali, mimi naenda nitawapea msaidizi. Akawatumia msaidizi. Hapo ndio moto ilishika, injili ilishika mpaka ikatufikia. Ni Mathayo akiandika, enendeni pande zote mkahubiria watu na mkawabatize kwa jina la Baba, la Mwana na la Roho Mtakatifu. Tulipewa hiyo mandate. Hiyo power ilitoka na nani? Yesu mwenyewe alipochukua ufunguo wa kuzimu kila mahali akashinda vita, akakuja akatupea. Baba, enendeni ulimwenguni kote. Tulipewa mandate. Kwa nini? After amelipa the price. You have to pay the price. Hainaga shortcut. Hainaga shortcut. Nisikize na unisikie tena. Hainaga shortcut. Lazima. Umesikia? Tumai umesikia baba. Ikauliza, and where are your weakness and what do you plan to do to improve on the weaker leg? Hapa amongelezi mambo matatu: the cause, the community, I mean of course the community na the continuity. Katika area gani anauliza ndio iko na uwezo kwako ama iko na nguvu, na katika area gani hapo iko na unyonge, na ile ya unyonge unaipangia nini? Tuko na uwezo wa kupanga sahii tukiwa hai, tukishakufa hakuna kitu. Sasa katika haya nataka ujiulize haya maswali: ni nini unasimamia na community unaifikia wapi? Kuna vitu najua nasimamia, lakini hapo kwa community kama upande wangu kuna venye niko wiki. Sasa lazima ni reach out na continuity hiyo, najua in the process nitazifanyia kazi. Juu sasa ni kazi ya kila siku, si ati kitu unamkaga nayo umepewa, na lazima ufanyie kazi. Najua nitafanya kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu. Sijafikia ule ukamilifu, lakini najua nafikia. I'm not after perfection, but I'm after like nikuwe better than yesterday. Kama singe reach out more to my kids, nafaa ni reach out, nafaa nifanye hizi vitu na I'll be great. Haya. You can't influence or edit your legacy from the grave, but you can create one while you are alive and influence people from the grave. Hawezi edit, hawezi fanyisha maisha yako ukisha kufa, lakini wakati sasa uko hai unaweza fanyisha. By the time unakufa, wakikutaja wanakumbuka. Acha ikuwe hivyo baba. Saa hii wakati tuko na hizi baraka za uhai, maisha, hebu tuishi na tutakuwa kubarikiwa. Hakika hakika yake huyu ni Mungu atatusaidia There's a king in every chest of a man. Katika kila mwanaume kuko na ufalme. Ukiona kimumama kimubaba kimefuata wanawake huku na huku, kinataka kufeel ile ufalme, sasa kinatumia pesa. Boss, this is fake. Be a king, don't fake to be a king. Usiende kukonka huko watu wanawake na wanaume juu ya pombe, juu ya hiyo pesa yako yenyewe. Influence them, don't manipulate them, because you are using money to manipulate them. Wengi wameanguka. Namwaga pesa ndio tukuchague, ukifika huko unaangusha gari. Next unatolewa, pesa yako ilienda bure. Alafu kama unaka kitu unasimamia, utaangushwa. Hii pesa na wanawake ndio unaona ati ndio vitu hakuna. Simamia cause na Mungu atakubariki. A man has to fix and grow the economy of his kingdom. Lazima uifix. Kuna vitu ambavyo haviko sawa. Angalia kila mahali, kwa bibi yako, kwa watoto wako, kwa jamii yako, na kitu utakavyosimamia after umeenda, viweke sawa wakati uko hai. Mimi sitakudanganya baba, kuna zile part nne za mwanamume tulikuwa naziongelea nikisema ya king, mentor, warrior and a friend. Warrior. Warrior ni soja. Soja ni mapambano baba. Mapambano ni vita. Ni vita bros, ni vita. Shetani anang'ang'ana uachane na bibi yako. Wewe jua hivyo. Shetani anang'ang'ana utenge watoto wako. Shetani anang'ang'ana ukuwe masikini. Shetani anang'ang'ana ushikwe kwa ulevi, ukwame kwa ulevi na wanawake na malaya. Shetani anang'ang'ana ubebwe na mauraibu. Anang'ang'ana ukuwe katika mbogi mbaya, usiwahi faulu katika maisha yako. Hizi ndio vitu shetani amekuja na yuko jokes. Anaga matani. Sasa pia wewe lazima ung'ang'ane kwa maombi, lazima ung'ang'ane kwa utakatifu, lazima ung'ang'ane kushikilia Mwenyezi Mungu. Na mwisho hizi vitu ziko na salary, ziko na wages, ziko na profit. Biblia ikasema mshahara wa dhambi ni mauti. Uking'ang'ana na hizi vitu ni mauti. Uking'ang'ana na utakatifu ni uzima wa milele. Uzima wa milele hiyo iko katika continuity. Utaishi on the cause, uta impact the community, na by the time unakufa your legacy will continue. Boss, haina maana utafute mali mingi na by the time unakufa watoto wako wananyanyaswa. By the time unakufa watoto wako wenyewe tu wanapigania hiyo mali, wanauana. Haina haja, haina haja baba. Na hiyo kitu yote unaweza iedit sahihi kwa hao watoto wako, uwafunze maadili, wafundishe mambo mengi, afundishe kimungu. Hii Biblia inasema lengo la sisi kuoana ni kwa sababu tulete children, godly children. Hili ni jukumu lako wewe mwanaume, kumfundisha huyo mkeo, kufundisha watoto wako na wale watu watakaokuja kwa laini yako. Usichukulie mwanamke yeyote advantage, anakuomba kidogo. Pesa ambazo Mwenyezi Mungu alikupea, fame ama any kind of favor ambayo Mwenyezi Mungu anakupea, usichukulie any advantage to anyone. Usiwahi nyanyasa mtu nayo, usiwahi chukulia advantage yote nayo. Kama msichana kamekuja kwako kako na mashida, na wewe unaona the only way ni kukatumia ndo ukasaidia hiyo shida zake, huyo mtu ni mnyonge. Mungu semaga ogopa vitu vitatu baba: ogopa machozi, ogopa damu, ogopa jasho. Hizi liquids zikitoka, Mungu huziangalia zimetoka kwa nini. Kama ni machozi kwa mke wako, yawe machozi ya furaha. Kama ni machozi kwa mtoto wako, yawe machozi ya furaha, na asikuwe machozi ya kuteseka. Manake haya machozi Mungu atayalipa. Ako kamsichana kakikuja kwako, ukafanye kalie kwa sababu yako, umwage damu, pengine uwe ama umwage damu ya ubikra ya huyu msichana, hiyo damu iko juu yako. Hizi vitu ni strong, hizi vitu ni nzito. Mtu amekufanyia kazi, amechoka, amemwaga jasho, Na wewe unaona hiyo yote ni ujinga, sikulipi. Kwenda ukasikie vibaya na uko mbele. Jamaa amekupatia nguvu zake, amekujengea ndoto zako, na wewe hata ujali. Hata alikuwa tu kifala fulani kilikuja kikakufanyia kazi, wewe ukapata. Unaamua tu unaenda na unanyanyasa huyo mtu. Ule jamaa akipiga magoti na kulia, akiambia Mungu, wewe angalia, mimi sina uwezo wa kumfanya yule mtu chochote, lakini wewe Mungu unajua. Baba, hey, hauwezi pigana na spirits. Spirit lazima ujialign na Mwenyezi Mungu kwa njia zilizo sawa. Mwenyezi Mungu mwenyewe atakupigania. Manake shetani ni spirit. Hii Ayubu ikianza inasemaga Mungu alijigamba na Ayubu. Alipojigamba na Ayubu, nasemaga iko wapi? The second test. There was a book, inaanzia wapi? 6. One day the member of the heavenly court came to present themselves before the Lord. That is Job 1 verse 6. One day the member of the heavenly court came to present themselves before the Lord, and the accuser Satan came with them. "Where have you been from?" The Lord asked Satan. Satan answered the Lord, "I have been patrolling the earth, watching everything that is going on." Then the Lord asked Satan, "Have you noticed my servant Job? He is the finest man in all the earth. He is blameless, a man of complete integrity. He fear God and stay away from the evil." Satan replies. Unaona? Wakaa huko mbinguni. Sasa shetani pia alikuwa anazunguka duniani na akatokelezea katika kikao cha Mungu huko huko mbinguni. Mungu akaanza kujigamba na Ayubu. Shetani akaanza kwenda, wewe ni Mungu ni nini? Umempea vitu mingi ndio anakuabudu, toa uone. Na Mungu akaruhusu Ayubu ajaribiwe. Namaanisha nini hapa? Huyu shetani ni spirit. Ako na access ya kufika kwa Mungu na akuje kwako akunyanyase. Hivyo basi wakati shetani mshtaki wetu anaenda kwa Mungu, akose ground za kukuaccuse. Hizo ground kuzikosa ni jinsi unavyoishi kwa hii dunia. Usikuwe na any kind of gossip. Usikuwe na any kind ya dhambi, kutenda watu, kudanganya watu, kuacha mkeo na watoto kuteseka. Juu hizi vitu ndio shetani anazichukua akizipeleka kwa Mungu. Unaniambia nini? Ana alitia mimba hapa akaacha, akaenda kwa ule akaacha, watoto wote wanateseka, mbona umpe? Ata accuse na atapata ground. Na Mungu ni judge, lakini wewe inategemea na ushahidi gani. Unaweza kuwa very innocent mbele ya judge, lakini wale jamaa ushahidi zenye wameleta, usipoweza kujitetea utafungwa hata kama haukufanya. Imetokea kwa wengi, enda kotini uangalie. Mtu anafanya hajafanya kitu kabisa, lakini amefremiwa na ushahidi kwa planted na anashindwa kujitoa kwa ngori na nyundo inapigwa anahukumiwa. Sasa kwa Mwenyezi Mungu yeye ana judge innocent, haki. Haki Mwenyezi Mungu atasimamia. Sasa wewe simamia haki ukijua anayetoa hukumu ni Mwenyezi Mungu. Atakapokushinda enda kwa Mwenyezi Mungu, ambia Mungu, amua hii kesi, amua hii kesi. Wakati mawazo ya pombe, wanawake na kuacha bibi yako yanakukujia, ama wazo tu la kutenda watu, kufanya watu ubaya wote, kabla uli execute, enda kwa Mwenyezi Mungu, ambia Mwenyezi Mungu, hapa hapa naanguka, hapa nisaidie hapa. Nishawahi kuwa katika hayo mashimo, nimekorogwa mpaka nashindwa, we na Mungu wangu, Mungu wangu, tafadhali, hii gari ikianguka, kumbusha Mungu uko kwa hii dunia kwa malengo yake, na Mungu asipokusaidia wewe utaangusha gari, na ukiangusha gari usipofaulu, hata Mungu hajafaulu. Yeah. Juu sasa ina maana gani Mungu akulete utumie oksijeni yake, utumie resources zake, alafu usitimize wajibu wako? Haina maana. That's why Mungu alipotengeneza Adam, Adam alipoangusha gari, aliona haina maana. Sasa mwanadamu nitamchoma, wakati wa Sodom na Gomora, akamwangamiza na gharika. Alafu what nini ana gain hapo? Akaona hii haina maana, wacha nilete Yesu a restore relationship once and for all. Kwa nini Kuna cause ambayo Mungu ametusababisha tukuje kwa hii dunia. Sasa huyu shetani ambaye anapingana na hizi cause, tusiposimamia malengo tunaangusha kazi ya Mwenyezi Mungu, hatuleti kimungu katika hii dunia ya Mwenyezi Mungu, na hili ndio lengo la shetani. Tusiposimamisha kimungu katika hii dunia ya Mungu, shetani amefaulu. Shetani akifaulu, Mungu amefeli. Our God is not a failure. No. But sasa Mungu ako na expectation from us, na lazima tusimamie hizi expectation za Mwenyezi Mungu. Tukisaidia Mwenyezi Mungu kazi, Mungu atatusaidia katika kufaulu kwetu. Ni hivyo, ukiperform mzuri katika kazi unayoifanya, pengine ya kampuni yako, kama sales zako ziko juu. Nakumbuka kuna time nilikuwa nafanya kazi kampuni fulani, sales zangu zilikuwa juu sana, walikuwa wakinisupply mameza, mamiavuli, mazawadi, mapromotion mingi, pesa wangenipea, naenda mpaka show kufanya kazi zao. Kwa nini? Ni I was performing. The moment una perform, Mwenyezi Mungu atakusupply. It's order. Hata pia mimi najua atanisupply very soon, utaniona on a different angle in Jesus name. Namaliza hii topic, natumai imekusaidia. Nafikiria kupika topic ingine na nitaileta hapa hapa tufundishane. Mbarikiwe sana, tukutane in the next episode.